So hello Kenyans, so this is Derek hapa hivi. So kuna hii story ya this gentleman ambaye niliweza kupigiwa simu na the area chief wa hii area ya Kimbo hapa, na nikaweza kupatana na hii familia siku ya leo, na tungependa kujua story yao because this is their car. Hii ni gari yao na hapa ndipo wamekuwa wakiishi pamoja na familia yake for the past I don't know how long, atatuambia. So the area mzee kumi aliweza kujulisha chief that there is this car, that there is a family yenye inakaa ndani, na tukakuwa curious because ni vibaya mtu awe na shida na ako area yako na hujaelewa ama hujaweza kumkaribia uweze kujua shida ni gani. Na the area chief wa hii area aliweza hata leo this morning ameweza kuwapatia 3000 akawaambia watafute kanyumba kadogo mahali, na sasa tuko hapa tuweze kujua shida ni gani. Habari yenu? Kwanza mnakaa fiti sana, you look like a happy family. So tunaweza anza na majina tukujue, brother. Unaitwa?
Naitwa Francis.
Francis, eh?
Yeah.
Na our sister anaitwa?
Felista China.
Felister, na kamrembo kanaitwa?
Marvelous.
Marvelous. All right. So bro, ni vizuri utuambie ulijipata kwaje kwa hii situation ama umekujaje hapa Githurai ama mbona mnaishi kwa gari, ni nyumba hamna? Utueleze tuweze kukuelewa.
Kwanza mi naitwa Francis na watu wengi wanajua mi ni naitwa Kings Arts Photography.
Yes.
Mi ni mpiga picha na ni kazi ambayo napenda sana.
Ehe. Yes.
Lakini kuna time fulani mambo ilikuenda fiti.
Okay.
Tulikuwa tuna job tu, tuna extend na marafiki zangu kama kawaida tu job tu.
Yes.
Lakini sikumbuki tarehe vizuri ya hiyo siku. Lakini ilikuwa ile time mwenye hiyo choo ya kanjo pale tao ilikuwa inabomolewa pale Archives.
Yes.
So tume extend hivi tukiwa job, mavijana wamekuja wengi kama 30 hivi, wakachukua kamera yangu na ilikuwa kamera ya 250D ikiwa na zoom lens ya 17 to 300. Kamera nilikuwa nimebuy do yote, nilikuwa nimeinvest. Hiyo kamera ikaibiwa. After hiyo kamera imeibiwa saa vitu zijakuwa poa sana, do imekuwa ikinipiga chenga sana.
So when was that?
Naweza sema like 2, 3 months ago. Yeah, hapo.
So hapo umepigwa chenga, ulikuwa unaishi wapi na familia?
Tulikuwa tunaishi Kasarani hapo Sports View.
Sports View. Na nini ili happen? Mbona hauko huko saizi?
After nimeshaibiwa kamera ya kufanya kazi, ikafika mahali hata kulipa rent imekuwa ngumu. Na huyo msee ananidai rent ya 3 months.
Ngoja. So we uko na nyumba pale Sports View but due to rent arrears landlord amefunga nyumba.
Amefunga na siwezi mlaumu yeye kwa sababu ameshanipatia.